Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee unapata habari za kiburudani na stori kali zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko na stori ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Baada ya juzi kati kuweza kutokea yale ambayo yalitokea na maneno kwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, waliamua kusameheana, lakini moja kati ya watu ambao waliweza kumshauri Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond na kuambia kwamba bwana, inabidi msameheane kwa sababu bado mnapendana, kila mmoja anampenda mwenzake na vitu kama hizo. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri sana mkisameheana, msiwekeane chuki kwa sababu nyie mnapendana na vitu kama hizo. Tunafahamu chanzo cha Zuchu kuweza kukasirika ni baada ya kushuhudia kile ambacho Diamond alikifanya na mrembo Fantana, na kitu kile pia kilisababisha Zari the Boss Lady kukasirika sana na kuamua kuweka bayana mambo ambayo Diamond anamfanyia na mambo ambayo alikuwa amepanga kuyafanya na Diamond kwa yeye kwa wazi na vitu kama hizo. Kitendo cha Diamond kuweza kuweka wazi issue ya yeye kuzaa mtoto wa tatu na Zari the Boss Lady ni kwamba hahitaji kuzaa mtoto wa tatu na Zari the Boss Lady, kwa sababu kama walipanga iwe siri alafu yeye kaitoboa, ni kwamba alikuwa anajua tu liwalo na liwe. Nikisema ikiharibika sawa, isipoharibika pia ni sawa. Kwa hivyo alikuwa amejiandaa kwa sehemu zote zile. Ndio maana Zari the Boss Lady alikasirika na kusema kwamba Diamond anapenda kiki, hawezi kuishi bila kiki na vitu kama hizo. Sasa siku ya leo shemeji, huyu ni shemeji wa Zuchu, aliweza kuposti katika page yake Instagram na kusema kwamba bwana, inabidi msameheane, nyie ni watu wazima, inabidi myamalize na muendelee kuishi kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond ni watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ndio maana mara nyingi sana Diamond akifanya kitu cha tofauti kidogo, upande wa Zuchu anaumia sana tena sana. Kwa hivyo inaonekana kabisa kwamba anampenda kweli mzee mzima Diamond na wala hahitaji kumpoteza na vitu kama hizo. Kwa hivyo maoni ya shemeji yake Zuchu alimwambia kwamba inabidi msameheane, kwa sababu nyie ni watu wazima na vitu kama hizo, mwache masuala ya kugombana gombana na kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo ilivyokuwa. Bila shaka we mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, nawe una maoni yako katika hili, unaweza kutoa maoni yako kusema ana Zuchu kumshauri kitu chochote kuhusiana na mahusiano yake ambayo anayo kwa sasa, kama jinsi ambavyo alivyofanya shemeji yake ambaye ni Romy Jons. Japokuwa mara nyingi sana mashemeji bwana, inasemekana kwamba wao huwa hawatabiriki kabisa, wanaweza kuja kukuambia bwana, mwana na kuoa yule, hana mwingine zaidi, kumbe ni kwa sababu tu wanakupamba na vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa upande wa Romy Jons kamshauri Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wasameheane, wayamalize kwa sababu wao ni watu wazima na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare. Utakuwa umetisha ile kinoma noma.